Mimi hapa nimetolewa figo na mama yangu, namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri, na nashukuru hospitali ya Muhimbili kwa kunihudumia, na nashukuru watu kwa kuniombea na watu wengine kwa kunipa moyo kufanyia operation, na sasa hivi naendelea kwa vizuri. Namshukuru pia babangu kwa kunisaidia.
Kwanza kabla hujafanyia upasuaji huu ulikuwa unasikiaje na sasa hivi unajisikiaje?
Nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa navimba, nilikuwa siwezi kula, nilikuwa siwezi hata siwezi kunaniliu, nilikuwa ninachoka, nalala chini, natafuta ubaridi. Lakini sasa hivi najisikia vizuri, nakula vizuri.
Somo yako natamani kuja kuwa nani?
Masomo yangu nataka kuwa daktari.
Ili kwa nini nimekuvutia fani hiyo ya udaktari?
Nataka nije kuwasaidia watu ambao hawajiwezi na ambao wanatamani kuhudumiwa.
Darasa la ngapi?
Niko darasa la tatu.
Darasani unashika nafasi ya ngapi?
Na darasani nashikaga nafasi za kwanza kwanza.
Na wanafunzi wenzako unawaambiaje?
Na wanafunzi wenzangu naambia nitakuja shule na wasiwe na hofu.
Na sasa tuzungumze na mama, hali hii aliichukuliaje kwa mara ya kwanza ambapo alipata taarifa za kwamba mwanaye ana tatizo?
Kwa mara ya kwanza kusikia kwamba mtoto wangu ana tatizo la figo niliogopa sana, kwa sababu sio tatizo la kawaida. Niliogopa sana, lakini namshukuru Mungu kwamba aliniwezesha kukabiliana nalo na mpaka kufikia hatua tuliyokuwa nayo.
Na ulijisikiaje sasa unavyoambiwa sasa ndio figo moja sasa unaenda kuitoa kwa ajili ya mwanao?
Niliogopa sana, nikasema sijui itakuwaje. Lakini nilimwomba Mungu na nilishirikisha wachungaji. Mchungaji wangu alinisaidia kuniombea, nikajisikia na nguvu na ujasiri wa kumsaidia mtoto wangu.
Na hali yako na wewe sasa hivi unajisikiaje?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa, sina tatizo. Sana sana ni kidonda tu ambacho kina maumivu kwa mbali, lakini mimi naendelea vizuri kabisa.
Na baada ya kutoka hospitali mnarejea tena au mmepangiwaje, na kuna masharti gani ambayo mengine ambayo mmeelezwa ili muweze kumsaidia mtoto aweze kupona haraka na kuendelea na maisha mengine?
Tumeambiwa tukae sehemu yenye utulivu na sehemu ambayo ni safi, ambayo inaingiza hewa nzuri, kwa sababu mtoto anatakiwa akae mazingira kama hayo kutokana na tatizo lake. Tunamshukuru Mungu tumefanya hivyo, japo ni gharama, lakini tumebidi tufanye hivyo ili tuweze kumsaidia mtoto apone.
Kliniki mnarudi lini?
Tunarudi Ijumaa.
Na baada ya hapo?
Tutakuwa tunarudi kliniki kama kiasi cha miezi 2, tutakuwa tunahudhuria kliniki wamwangalie mtoto anaendeleaje. Hata jana tumetokea kwa sema mtoto hana shida, anaendelea vizuri.
Huyo ndio dada Mary na mwanaye Othniel ambao wako sasa hivi katika eneo hili la Kimara, na kesho wanaenda katika kliniki nyingine ambapo watarejea jijini Tanga kwa maisha mengine, huku wakiwa na utaratibu wa kuendelea kurejea katika kliniki katika hospitali ya taifa Muhimbili. Mimi ni Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.